Ni kumbukizi ya kusherekea kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, huku Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Jiji la Tanga Balozi Dr. Batilda Salha Buriani akiungana vyema na watoto wa Madrasatu Tahfidh al-Qur'ani, kituo hicho ambacho kipo katika kata ya Magaoni jijini Tanga maarufu Kiboi. Mengi zaidi tuyapate kutoka hapa katika Madrasatu Tahfidh al-Quran. Langu mimi jina naitwa Nasir bin Nasir, Five Brothers Media, Five Brothers Entertainment, Tanga.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Kwa hakika leo tuna furaha kubwa ya kusherehekea kumbukizi ya siku ya kuzaliwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli sisi Tanga, na ni kwa vile tu watu wote tukisema tuwasimamishe kila mmoja atoe ushuhuda wa mambo mazuri na jinsi ambavyo mwitikio mkubwa wa Mheshimiwa Rais wetu, kwa hakika ingekuwa ni mwitikio mkubwa sana. Lakini itoshe tu kusema kwamba leo ni siku ya furaha kubwa, ni siku ambayo sisi Wanatanga tuna mabibi kwa mabwana, wazee kwa vijana na watoto, mmeona shauku kubwa, wana mapenzi makubwa sana na Mheshimiwa Rais, wanamwombea dua Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu, amwepushe na kila shari, ampe afya njema na aendelee kuongoza Tanzania katika kipindi kingine kijacho cha miaka 5. Sisi tunasema kura za Mama Samia Tanga zitakuwa zimejaa, zitashehena, zitajaa, zitamwagika. Maana Wanatanga wamesema kwamba wameamua kuzima zote na kuwasha kijani. Lakini pia tunamshukuru kwa maana ya kazi kubwa aliyoifanya kwa Tanzania nzima, lakini kwa mkoa wetu wa Tanga. Tuna vielelezo vingi, mambo mengi yamebadilika. Ile historia ya zamani ya Tanga kuna nini, kwa kweli sasa hivi imebadilika kwa kiasi kubwa. Tumeona viwanda sasa hivi vimeanza kuongezeka. Tulikuwa na kiwanda kimoja cha saruji, sasa hivi tuna viwanda vitatu vya saruji. Shehena ya mizigo na meli, bandari yetu ilikuwa haifanyi kazi inavyotakiwa. Bandari fedha zimeingia, kina kimeongezeka, meli kubwa. Sasa hivi bandari ya Tanga ndio yenye kina kikubwa kuliko bandari zote Tanzania nzima. Kwa hivyo meli zimeongezeka, mizigo imeongezeka na mapato yameongezeka. Niwaombe tu watoto msome kwa bidii na muweze mkafanikiwa katika masomo yenu na muendelee. Mheshimiwa Rais wetu anahakikisha kwamba fedha nyingi zinaenda kwenye elimu bila malipo ili muweze mkafanye vizuri katika masomo. Mshike vizuri masomo, na sisi kama wazazi viongozi tutaendelea kuwalinda na nyie mjilinde, msije mkadanganywa mkatoka katika mstari. Na kama kuna unyanyasaji wowote, ukatili wowote wa watoto au wa kijinsia, mtoe taarifa kwa sisi viongozi, kwa wazazi, kwa viongozi wenu katika serikali za mitaa, ili tuweze tukachukua hatua na tuweze tukawalinda.
Kwa majina anaitwa Ustadhi Nasir Ibn Sheikh Akbal Ibn Sheikh Suleiman. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya nyinyi pamoja na sisi kuwepo hapa. Cha kwanza kabisa pia tumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan. Chengine tumpongeza mkuu wetu wa mkoa, maana amefanya jambo kubwa sana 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 katika mkoa wetu wa Tanga na katika madarasa yetu. Maana yake hapa tunajizungumza sisi kama sisi, kwa sababu toka madarasa hii ianzishwe 2004 hatukuwahi kupata kiongozi yoyote wa kiserikali kufika hapa. Kwa hiyo sisi kwetu ni fahari kubwa sana ambayo tumeipata na ni bahati kubwa sana ambayo tumeipata wakazi wa Kiboi, Magaoni huku na wakazi wa madarasa hii Tahfidh al-Qur'ani. Sisi hatuna cha kumlipa isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakayemlipa, maana tukisema tutamlipa, tutamlipa nini? Kwa hiyo sisi zaidi ni kumwombea dua kwa hili jambo kubwa alilolifanya.
Kwa majina naitwa Sabra Lefu. Namshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kututembelea na kutuangalizia madrasa yetu, na pia kuna shughuli yetu hapa bado hatujaikamilisha vizuri, kwa hivyo tunaomba msaada.
Kwa majina naitwa Abdul Maliki Yusufu Mkindi, ninakaa mtaa wa Kiboi. Nimependa kwa mkuu wa mkoa alivyokuja. Mimi Nawashukuru nyote.